Ramadan, Ramadan.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa azimana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. In uridu illa al-islaha mastata'tu wama tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Amma ba'd, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, tukiwa tunaendelea kueleza haki za binadamu ama haki kwa ujumla, tukifuata mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo insha Allahu taala tutazungumzia haki za mwanamke. Katika haki ambazo kwamba dunia ya leo inafukuzia ama dunia ya leo inajaribu kutetea na kuhakikisha ya kwamba haki kama hii inapatikana, ni haki za mwanamke. Kwa sababu gani? Imekuja fikra ya kwamba mwanamke anadhulumiwa, imma anadhulumiwa na society, ama anadhulumiwa na dini, ama anadhulumiwa na customs za ama mila na desturi za kabila analotoka ndani yake. Ni fikra ambayo kwamba iko na tunaweza kusema statement kama hii ni ukweli na vile vile hakuna ukweli ndani yake. Tunaweza kusema naam, mwanamke anadhulumiwa na society, ni kweli. Mwanamke anadhulumiwa na mila na desturi za kikabila, ni kweli. Lakini kusema anadhulumiwa na dini, hasatan dini ya Kiislamu, si maneno ya ukweli. Leo wasichana wetu, hasatan wasichana wa Kiislamu, tukizungumza ala wajhi alkhusus, wasichana wetu wa Kiislamu wanaona hizi sheria walizoekewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume sallallahu alayhi wasallam ni sheria ambazo kwamba zinawakandamiza. Wengine wanasema hizi ni sheria ambazo kwamba hazimruhusu Muislamu kugrow. Na walivyokuwa ni wajanja wasichana kama hawa, wanawalaumu mashehe, hawalaumu Uislamu. Kivipi? Wanasema hawa mashehe kila siku wanatuambia sijui mwajionyesha nyele zenu, mambo ya haramu hayo, ama mwatembea nyele wazi, mwatembea hamuvai mabuibui, miili yenu yaonekana, kwani wao hawaoni mambo yao? Utasikia mtu akwambia kwani wao hawafanyi madhambi, hata wafanya makubwa kuliko hayo. Utasikia maneno wanasema, hasatan hawa matiktoka wa kike wanazungumza maneno kama haya, huku wanasahau ya kwamba alokataza msichana mwanamke wa Kiislamu asionekane nyele zake ni Mola, si shekhe. Shekhe tu ana convey the message.
Wewe ukiona wamjibu shekhe, waona ufanya kitu cha maana, hujamjibu shekhe, wamwambia Mungu sitaki. Hakuna shekhe, hakuna mtu shekhe ama si shekhe ila yuwafanya madhambi, ima ni kwa siri ama kwa dhahiri. Kwa hivyo ukiambiwa makosa yako kubali. Huyo shekhe ambao kwamba nyinyi mwamtukana ya kwamba oh, kazi kuingililia wanawake na nini, yale makosa yake pia mwambieni, madamu ni kosa liko katika Al-Qur'anul Karim na analifanya, mwambieni. Lakini msijitetee kwamba dini inatufinya ama mashehe wanawafinya, wanawanyima haki zao. La, Uislamu umeweka sheria, wala yubdina zinatahunna illa libuulatihinna, mwanamke hafai kudhihirisha pambo lake isipokuwa kwa mahrimu wake, isipokuwa kwa mume wake. Hufai kudhihirisha kwa mtu mwingine. Nyele zako muoneshe mume wako, pambo lako muoneshe mume wako. Mwanamke, auratul mar'ati jami'u badaniha illa alwajha walkaffa. Kwa hivyo tusiwe tuko katika zama ambazo kwamba mwanamke anadhania ya kwamba dini imemfunga na society imeongeza kumfunga na makabila yao yamewafunga, lakini la, Uislamu unachunga haki za mwanamke. Uislamu unahakikisha mwanamke anapata haki zake. Uislamu unahakikisha ya kwamba mwanamke hadhulumiwi haki zake. Utakuta katika mirathi anarithi, na kwa hali nyingi sana utakuta mwanamke hajazuiliwa kufanya kazi, utakuta mwanamke hajazuiliwa kusoma. Yote haya wenye kuwazuia wanawake wasisome ni mambo ya kikabila, si mambo ya kidini. Mwanamke unaweza kusoma, unaweza kuolewa, unaweza kuchunga watoto, unaweza kuzaa, yote kwa wakati mmoja. Hakuna mani, hakuna kizuizi. Kizuizi kimeletwa na society. Wenye kuzuia ni society ya watu wenyewe. Kwa hivyo Uislamu umechunga haki za mwanamke, umehakikisha ya kwamba mwanamke hadhulumiwi, umehakikisha mwanamke hateswi, umehakikisha mwanamke anaishi maisha mazuri. Hata ukisoma katika Al-Qur'anul Karim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia waashiruhunna bil ma'ruf, na mutangamane na hao wanawake kwa wema, na muishi na hao wanawake kwa wema, na muwe na mtangamano mzuri na hao wanawake, kuwe na muashara zaujia mzuri. Tukatahadharishwa sisi wanaume, tukaambiwa ittaqullaha fi nisa fa innakum akhadhtumuhunna bi amanillah wastahlaltum furujahunna bikalimatillah. Sisi wanaume tunaambiwa ittaqullaha fi nisa, muogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wanawake. Kwa sababu gani? Fa innakum akhadhtumuhunna bi amanatillah, nyinyi mumewachukua ni amana, mumewatoa majumbani kwao kwa mama zao na baba zao na ndugu zao, wakaja wakaishi kwako, wako chini ya himaya yako, wako chini ya control yako. Wastahlaltum furujahunna bikalimatillah, na ni halali tupu zao kustarehe na wao kwa kilma cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika msikiti tuliambiwa uzawijuka ala ma amara Allahu bihi min imsakin bima'rufin au tasrihin biihsan. Ambiwa zawa, ukasema qabiltu tazwijaha wa nikahaha bilmahri almuttafaq alayhi. Amewacha wanaume wote duniani, amekuja kwako. Ndio tukaambiwa tumuogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya hawa wanawake.
Tuwatendeni haki hawa wanawake, tuwa protect hawa wanawake, tuishi na wao kwa uzuri. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli, mbora wenu ni yule mbora wenu kwa watu wake wa nyumbani. Wa ana khairukum li ahli, na mimi ni mbora wenu kwa watu wangu wa nyumbani. Kuonesha namna Uislamu ulivomchunga huyu mwanamke, namna Uislamu ulivomprotect huyu mwanamke. Ikawa sisi wanaume ni jukumu letu kuwasimamia hawa wanawake. Arrijalu qawwamuna ala nisai, sisi ni wasimamizi wa hawa wanawake. Kwa hivyo kama baba, protect mke wako, protect watoto wako wa kike. Mwanamke ni kama diamond, haitolewi tolewi ovyo ovyo. Mwanamke ni kitu cha thamani, haidhihirishwi ovyo ovyo. Leo wanawake wanaambiwa ruhusa kuvaa unachotaka, vua nyele, vua hijabu yako, vua nguo zako, tembea namna unavyotaka, fanya namna unavyotaka, ili kuvuliwa haya mwanamke wa Kiislamu, ili kutolewa thamani mwanamke wa Kiislamu. Mmoja katika mashekhe, nadhani ni Dr. Zakir Naik, aliwahi kuzungumza, asema mwanamke alovaa hijab sawa sawa akapita barabarani, wanaume wameketi, na mwanamke mwingine ambaye kwamba hakuvaa hijab sawa sawa, amevaa nguo za kukosa heshima, akapita mbele ya wanaume barabarani, yupi ni rahisi ama yupi atarushiwa maneno, yupi atachezewa? Lakini mwanamke akivaa hijab yake, wewe ataangalia marais wetu wakienda mahala kama kuna wanawake wa Kiislamu wamevaa sawa sawa, huchunga maneno yao hata katika mazungumzo yao, huchunga maneno yao, hawazungumzi yale maneno ya kukosa heshima, kwa sababu lile vazi la stara lina heshima yake. Mwanamke akivaa nguo ya kujiheshimu, nguo ya kujifinyika, ana haiba yake, ana heshima yake. Kwa hivyo, ikhwat al-imani wal-Islam, mwanamke ametetewa na Uislamu, mwanamke amesimamiwa na Uislamu, mwanamke amepewa kila aina ya haki. Sisi wanaume ndo tumepewa kazi ya kuwasimamia hawa wanawake. Kwa hivyo wanawake wasiwe ni watu ambao kwamba wanalilia huria, wanalilia freedom mahala ambapo kwamba hapahitajiki freedom, hasatan ambao kwamba mko social media, hamukukatazwa kufanya biashara, hamukukatazwa kufanya TikTok zenu live, hamjakatazwa kufanya jambo lolote la kuwatilia pesa, content creation. Lakini hii ni content creation na hii ni biashara, lazima iwe within the circles of religion, lazima iwe chini ya duara ya Uislamu, lazima iwe inakontroliwa na Uislamu, kwa sababu wewe ni Muislamu mwanzo. Kwanza wewe ndiyo Muislamu, alafu ndiyo mambo mengine. Identity yako ya kwanza ni identity ya Uislamu. Chochote unachokifanya kina portray image ya Uislamu. Ukifanya kitu cha makosa online, katika mambo ya kwanza ambayo kwamba watu wata point out, mtoto wa Kiislamu yule, hata Waislamu pia wafanya, unaiharibia Uislamu jina. Kwa hivyo sisi ikhwatal imani wal Islam, wanaume kwa wanawake, ni ambassadors wa hii ni dini. Sisi ni makhalifa wa hii ni dini. Sisi ndio ambao kwamba watu wanaangalia image yetu, Wanachukua picture ya Uislamu kupitia kwetu. Sasa ikiwa first impression ya Muislamu ni nguo za kukosa adabu, first impression za Muislamu ni matusi, first impression za mtu kumwona Muislamu ni kuona maneno machafu, tutaweza kuwahutubu wasiokuwa vipi, kwa wasiokuwa sisi kwa njia gani? Tutaweza kuwavuta wasiokuwa sisi katika dini ya Uislamu kwa njia gani ikiwa tunakosea katika mavazi yetu, katika maneno yetu, katika matangamano yetu? Kwa hivyo, ikhwata al-imani wal-Islam, mwanamke hajadhulumiwa na Uislamu. Mwanamke ana haki zake kamili ndani ya nyumba kama mke, ndani ya nyumba kama mama. Uislamu umehakikisha ya kwamba huyu mwanamke hadhulumiwi, huyu mwanamke anatekelezewa haki yake namna inavyotakikanwa, na ikiwa hatekelezewi haki yake namna inavyotakikanwa, makosa si Uislamu, makosa ni yule ambaye kwamba amechukua jukumu la kumwangalia mwanamke kama yule. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
رمضان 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 كريم رمضان.